Pamoja na sisi. Kasisi Kirwa ni rafiki wetu, si mara yake ya kwanza kuja hapa, ni mara yake ya tano kuja hapa siku ya leo. Kwa hivyo ni furaha yangu sana kuweza kukaribisha mtumishi wa Mungu aje kulihudumia neno la Mungu pamoja nasi mchana wa leo. Naomba tafadhali mjiunge pamoja nami, tuweke makofi yetu pamoja, tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Ametembea na mke wake ambaye pia ni mhudumu, watakuja wajitambulishe vizuri, si ndio? Asante sana, karibu sana mchungaji. Na mom can also come just to say hi for the church. Yeah. Karibu sana. You make the introduction.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Bwana kwa sababu ya kipawa cha wokovu ambaye aliniokoa na akanipa uwezo wa kufanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Nashukuru pia kwa sababu ya kuwa katika ibada siku hii ya leo. Tumebarikiwa kuwa hapa tangia ibada ya kwanza. Kasisi Daktari Wabule Masai alitubariki katika mafundisho ya kwamba tuweke nyumba zetu katika hali nzuri, or putting our house in order. Nimeandamana pamoja na mke wangu leo ikiwa ni family day, ilibidi nimvute licha ya kuwa na huduma kule AIC Kaptagat Children's Home, ili tuandamane pamoja naye, na nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya pia yeye kukubali kuandamana pamoja nami, na pia munipigie makofi kwa sababu mchungaji yafaa pia asimamie nyumba yake vizuri. Najua kuna mchungaji anaenda church lakini mama amegoma. Lakini miaka hiyo 20 tumekuwa na mke wangu, hakuna hata Jumapili moja hatuje hudhuria ibada unless on exceptional circumstances. So wacha msikie sauti yake, alafu mambo mengine nitataja hapo baadaye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Salamie tu hivi. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambaye amenipa niwe kwa ibada hii ikiwa ni mara yangu ya pili. Pigia mimi makofi. Umewahi niona? Labda kwa mgeni tu mwenye alifika. Ninaitwa Mrs. Martha Kirwa ama Mama Joshua ama mama ya watoto wengi wa Kaptagat. Tumebarikiwa kama jamii na wale watoto wako kwa mikono yetu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwa kwa ibada hii mara nyingine na ninabarikiwa nikiwa mahali hapa. Asante sana mtumishi wa Mungu na viongozi wa kanisa pamoja na kanisa nzima kwa kutukaribisha tena siku hii ya leo. Ninafurahi kuhudhuria Jumapili ya jamii ama ni familia. Jumapili ya familia. Niliposikia hiyo wimbo mmoja ukaja kwa mawazo yangu na moyo wangu, kama unajua tuimbe pamoja. Shortly tu. Siku zote kanisa huanzia nyumbani, siku zote kanisa huanzia nyumbani, furaha na amani ni mapambo ya moyo, furaha na amani ni mapambo ya nyumba, usemapo karibu ni jawabu moyoni, usemapo karibu ni jawabu moyoni. Baba, Baba, awe askofu, mama, mama, oh, awe mchungaji. Baba, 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 awe askofu, mama, mama, awe mchungaji, watoto wawe wainjilisti, watoto wawe wainjilisti. Ilikuwa chini, lakini kanisa huanza wapi? Inaanza wapi?
Moyo wangu sana ya kwamba hatukuji kujionyesha mbele za Mungu kanisani, lakini kanisa tayari imeanza wapi? Kule nyumbani. Mungu atusaidie sana, mbarikiwe. Karibu.
Asante sana. Tafadhali tuombe pamoja. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa fursa hii ya kusikia kutoka kwako. Nena nasi Bwana, tuko tayari. Tumie mtumishi wako jinsi upendavyo. Asante kwa kuwa utapaka mafuta yako kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Asante mchungaji.
Basi tumpigie makofi Bwana Yesu. Amen. The church is not a funeral service, it is a celebration service. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa shangwe na vigelegele. Amen. To appreciate wachungaji wetu Reverend Wabule na mchungaji Kogo katika jina la Yesu. Amen. To appreciate wahudumu wanakwaya ambaye ni viongozi wa ibada ya leo kwa makofi. To appreciate our technician wetu wanaohusika na vyombo, tuwapigie makofi. Ambia jirani yako wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Ambia yeye anapendeza. Ambia yeye ni mheshimiwa. Praise the name of the Lord. Sasa hiyo maneno yamekanso ile yote ya kinyume uliambiwa. Kama mtu alikwambia wewe ni bure, umejua leo ni mtu wa thamani. Kama hata hakuna mtu amekwambia unapendeza, umeambiwa leo uweponi mwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Nimebarikiwa na Mungu kuwa hapa na kupata mtumishi wa Mungu, a blessed servant of God, Daktari Wabule Masai pamoja na mchungaji mwanafunzi Kogo. Ninashukuru Mungu kwa kukutana na watumishi wa Mungu. I'm very humbled and blessed to be here today. Asanteni kwa kunipa nafasi kusimama kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ni eneo la mchungaji. Kama vile one of the vocalists alisema hii ni area yetu. Yaani alisema hapa ni kwetu, yani kama wanakwaya. So hapa ni kwa mchungaji. Praise the name of the Lord. Na mchungaji akisema ndio hapa ni ndio. Sema hapana ni praise the name of the Lord. Kuna wakati mshiriki mmoja alitaka nimkaribishe mchungaji Reports ambaye ako na wake wawili. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Praise the name of the Lord. Hata kama anapumua moto hawezi keti hapa, hawezi hubiri hapa. Afadhali hata mtoto wa Sunday school ahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu pia kwa sababu ya ndugu Kipsang Matui ambaye tangu nilipoenda katika West Pokot tumekuwa rafiki, tumefanya kazi mingi ya Mungu pamoja, na ni mtu mkakamavu, is a go-getter, a good planner, anapenda mambo yakienda vizuri. Tumpigie ndugu Matui makofi. The last time nilikuwa kwake kwa sherehe ya vijana wake, na nakumbuka tukiwa na huyo mzee askari ya zamani, mtu ambaye ako very strict sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo ya askari inasema once a soldier forever a soldier. Bwana Yesu asifiwe. So asante sana ndugu Matui pamoja na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Around 2 weeks tuliongea naye kwa simu na akaniambia, Reverend, imekuwa kitambo sana, na akawa ananikumbusha tunakuwa marafiki na urafiki wetu umesonga sana, na kuna siku anapitia kwake ananipa kuku. Sasa ameniambia imekuwa kitambo tangu uje uchukue kuku, na naona hiyo masiku inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kuku ile jogoo ya kienyeji, ile iko na miguu ya rangi ya manjano, iko na supu mzuri, mama akitengeneza na aweke pilipili kwa mbali, yaani Bwana Yesu asifiwe. So thank you so much, Brother Matui, Mungu akubariki with your family katika jina la Yesu for connecting me to your local church in Jesus name. Nashukuru Mungu kwa viongozi. Najua council ilivunjwa tarehe 14, but executive bado wako in the running of the church.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi nimekuwa kwa hii dini kwa miaka 34. So ninaelewa mambo mingi, I'm very updated in matters AIC Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu anani challenge leo ya kwamba is more AIC than myself. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu kwa mipango yote ya kanisa na pia maombi. I want to request the church to pray seriously. Wale ambayo wana neema ya uombezi, take time to pray and fast even for the upcoming election. Najua kuna kiwewe, niliona about a month ago kanisa fulani, watu tu wamejaribu na wameanza hata kwenda kimwili kwa sababu ya vitu tu ya hapa na pale. But I want to tell you, the greatest calling is the calling to serve God. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu wale tumeitika kwa wito wa kumtumikia Bwana. So let us pray ya kwamba God is going to raise godly leaders in the name of Jesus. Katika kanisa la kwanza, kanisa lilipoomba, Roho wa Mungu akanena kwamba tenga fulani na fulani. So we want this time round, we are trusting God ya kwamba is going to give us leaders after the heart of God, leaders full of wisdom, so that the church in AIC will propel to the next level in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Mimi kanisa la nyumbani ama my local church where I fellowship nikiwa nyumbani inaitwa AIC Tebeson. Kuna Tebeson ya nani? Najua mzee alisema mambo ya koyo kule sehemu za Kaptumo Alai. So kuna Tebeson nyingine ya nani na ya pande hii. So Tebeson ambayo iko katika DCC ya Caps House katika region ya Sirikwa West, that is my local church nikiwa nyumbani. Tuna pia kanisa letu la AIC Kaptagat. Mahali nikiwa Kaptagat ninashiriki huko, lakini mahali niko sana ni West Pokot. Natumika katika idara ya polisi nikiwa county chaplain, kufanya kazi mengineo ya polisi, lakini sana sana wito yangu ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So huko pia ninachunga kanisa katika kambi. Ukifika katika kambi ya polisi ya utawala kule Kapenguria, utapata kanisa pale, na nashukuru Mungu, Matui alikuwa mshiriki tukiwa pale. Nimeona Hegla, simama juu Ete. Pamoja na Matui simama juu. Sasa hao ni washirika yangu. So I'm not a briefcase pastor. I pastor a church. Bwana Yesu asifiwe. So huko ndio niko na nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Mungu awabariki sana washirika wa kanisa hili, wazee, akina mama, vijana na watoto, kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ya Mungu. Wakati nilikuja na wakati huu ninaona yale mambo ambayo Mungu anaendelea kutenda miongoni mwenu. One aspect of a police officer ni kitu inaitwa observation. And it is not only observation, inaitwa observation plus. Yaani, hauoni tu kitu, unaona zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So I really want to thank God ya kwamba Mungu anawainua kwa viwango vya juu kwa jina la Yesu. Naangalia ratiba zenu za kazi ya Mungu, ratiba ya maombi, ratiba ya mikutano za uvuvio, mafundisho na hayo yote. And we really thank God. So nitaleta neno la Mungu kwa ufupi na I will not be here mpaka tumalize ile afternoon session kwa sababu today I have prayer day ya my nephew, my two nephews, mtoto wa my brother na mtoto wa my sister. So baada ya hapa nitaenda mpaka mahali inaitwa Bishop huko Cargo, Bishop, yani ya junction eh. Nitaelekea huko ili tuwatie moyo kwa jina la Yesu Kristo. So najua ya kwamba Mungu atatupa nafasi. Nimefurahia uimbaji. I love you being original. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hizo nyimbo zenu ni original. Si ile ya kucopy and paste, unatoa ya mwingine unafanyia ujanja kidogo, unaiimba kama wimbo yako original. Nimeona pia sauti ni nzuri, ile sauti tunasema sauti rao, utumiaji wa vyombo ni sawa. So nasema Mungu awabariki. Praise the name of the Lord. Na maybe tutakapoendelea naongea na ndugu Matui ili niombe pia mwalimu akuja atufundishe huko Pokot, maana hatuna kwaya ile, tunaimba tu ile tu ya neema tu, lakini vizuri kupangika. So itakapofika hiyo wakati wa harusi ya mchungaji na uongozi wa kanisa, nitaomba tu hata kama tu ni katikati ya wiki kidogo, 1 hour narudi. Kapenguria si mbali, it's just about 45 or 1 hour drive from here. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende neno la Mungu kama tulivyosomewa na msomaji katika Yoshua 24 mstari wa 14 hadi 15. Joshua 24, chapter 24 verse number 14 and 15. Acts chapter 2 verse number 42 to 47. Leo tunajifunza habari ya familia. Na nataka katika hii sehemu tujifunze juu ya wajibu ya familia katika kanisa. The role of a family in the church. The role of a family in the church. Wajibu wa familia katika kanisa. Tumesomewa habari ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walikaa kama jamii. Walitoka katika jamii na wakakaa kama familia moja. Waliketi pamoja kwa mafundisho ya mitume. Mitume walifundisha juu ya Yesu Kristo ambaye ni jiwe alilokataliwa na waasi ama wajenzi, lakini amefanyika kuwa jiwe kuu la pembeni. Walifundisha habari ya wokovu katika Kristo Yesu. Walifundisha mafundisho ya kweli, the orthodox or the true teaching of the word of God. Walishirikiana pamoja, walishiriki vitu vyote pamoja, nyumba kwa nyumba, wakakaa pamoja, wakimtukuza Mungu, wakiumega mkate pamoja, wakifanya kazi ya Mungu pamoja, na ishara nyingi zikatendeka na wengi wakaongezeka katika hilo kanisa la kwanza. Yoshua alifanya kitu inaitwa azimio. Na don't quote me wrong, there could be members here of Azimio. Najua kanisa imebeba watu wengi, kuna wale wa Azimio, kuna wale wa sisi kwa sisi, kuna wale wa hiyo na hiyo na hiyo. But we are the family of God. Yoshua akafanya azimio, akanena na watu wa Mungu ya kwamba amueni hivi leo mtakaye mtumikia. Lakini mimi Yoshua pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. He made a decision. He made a commitment that I will serve the Lord together with my family. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kabisa, ya kwamba kama jamii yafaa tumtukuze Mungu, tuabudu Mungu pamoja na familia zetu. Familia ama a family is a group of one or more parents and their teachers living together as a unit. Yaani tafsiri ya familia ni kikundi ya mzazi mmoja ama zaidi pamoja na watoto wao wakiishi kama kitu mmoja. Kwa nini niseme hivyo? I know we have single parents, we have widows, we have widowers. They are part of the family. Bwana Yesu asifiwe. Familia pia tafsiri yake ni kwamba all the descendants of a common ancestor, yaani wale watu wametoka katika koo moja. Wakati nilienda Koito ya huyo mke wangu, wale wazee wazazi wangu waliulizwa, nyinyi ni wa ukoo gani? Eh? Na alama ya ukoo wenu ni gani? You know, they wanted to trace the ancestry of these people. So the family is a group of people or The descendants of a common ancestor. It is very important ujue familia yako. Mimi pia ni mwanasaikolojia, na baadhi ya mambo ambayo inakabili familia inatoka katika what we call the family genogram. Yaani kuna tabia zinakuanga katika familia. Hello, can you wave? Meshawahi ona familia inakuanga na watu watakangi kuoa? Sasa utasikia kulikuwa na mtu na mwengine na mwengine ambao hawakuoa. So hapo hao watu wanatakikana wasaidike. Ujue ya kwamba is it a spiritual issue? Is it a psychological issue? Hello. That is for another time. Our family also is a group of people going through the world together. Yaani ni kikundi cha watu ambao wanaendelea katika hii dunia. They are going through the world together. They are not stuck. They are going through the world together. Neno la Mungu inasema sisi si wa kudumu katika hii dunia. We are sojourners. We are pilgrims on earth. Praise the name of the Lord. We are trusting God for many and fruitful years, but we are not permanent here on earth. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akujalie miaka nyingi, uishi miaka yako yote katika hii dunia in the name of Jesus Christ. Bwana ambia watu usiwe na haraka ya kwenda mbinguni, kwa sababu watu walio na haraka ni watu walio na kimbelembele. Maana Yesu alisema, nimeenda kuangalia makao, nami nitarudi kuwachukua, ili mahali nilipo hata mimi hata nanyi mwepo. Ngojea kujiwe. Unajua kuna watu wamekata tamaa na wanasema kitu ifanyike, Mungu alichukue. Si ati hatupendi mbinguni, lakini kuna mambo Mungu anataka utimize ukiwa hapa duniani, na kuna mema yafaa ule hapa duniani. Kuna wimbo ambaye nilisikia Reverend na nikaona this is theologically wrong. Ambaye inasema nilitembea kote duniani sikupata amani, amani yangu iko mbinguni. Au ingine nasema naelekea Kanaani, sijui Kanaani takunywa maziwa na kula asali. Wacha nikwambie, mbinguni hakuna maziwa. Maziwa utakunywa hapa Moscow. Mbinguni hakuna asali, maana huko hakuna nyuki za kiroho. Asali utakula wapi? Hapa. Yesu asifiwe. Unajua watu kusema tu acha tu kitu ifanyike niende. That is an escapist mentality. Mambo ya watu waoga. Kama ile watu wanasema afadhali nihame Kenya. Uhame uende wapi? Kenya hata mambo ipande namna gani? Hapa ni kwetu na Mungu alijua. Praise the name of the Lord. Sio watu wanasema sijui niende Tanzania. Tanzania wako na zao. Uganda wako na zao. Bwana Yesu asifiwe. Our family is a group of persons united by ties of marriage, blood, or adoption. A group of persons united by ties of marriage, blood, or adoption. Watu ambaye wameunganika katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Mungu alipoanzisha familia akasema, for this reason a man shall leave his father, his mother, and shall cleave to his wife, and the two shall be one. The word cleave comes from the Greek word to glue together. Yaani ni kama umeshika makaratasi uweke glue hapa na hapa na unakutanisha pamoja, hiyo kitu inakuwa moja. Ndio nataka niwaambie, divorce was not the will of God. And God hates Na aseme, Dr. Wabuli, next Sunday wale watu wamechoka na wake zao na waume zao walete hao asubuhi AIC MOI'S Bridge. Utashangaa pale utakuwa na mahali pa kukaa. Mungu atasema, "Paul, Mungu asante umenipumzishia hii mzigo." Lakini waje niwaambie, I tell young couples, hata wakati wanakuja for counseling kabla sijawafunganisha ndoa, ya kwamba hauoi malaika ama uolewi na malaika. Vijana ambaye mko hapa mnajidanganyanga tu mkiexchange communication, you are my sweet angel, sijui what. Wait a minute. Utashangaa sana hiyo kitu unaita angel. A group of persons tied together by kwa ndoa. Praise the name of the Lord. Blood or adoption. Praise the name of the Lord. Yeah, we are family members we have adopted. They are not biological children, lakini wamekuwa watoto wetu. Family is what defines the church. Yaani familia ndio inaonyesha kanisa liko vipi. Ukiona mahali kuna shida kanisani, it is a picture of the family. Na ukiona jamii wako na shida, shida inatokea familia. Iko siku moja, sijui kama Matui ulikuwa bado huko Kapenguria, kuna mtoto aligongwa ukipita kabla ya junction hapo kwa hii junction ya kwa chief, inaitoka kwa chief. So mtoto akagongwa pale, so watu wakaanza kuriot, wakafunga barabara, wakaanza kupora magari ambayo yanaenda Lodwar wapi, pora mikate, wanapora kila kitu. So wakubwa akaniambia niende huko pamoja na askari mwingine. So tulipofika pale kucontain the situation, watu wakaanza kuturushia mawe. Mama mmoja, na unajua hapo iko na makanisa mingi hapo, iko ya AIC Sigiri hapo, kuna kanisa hapo sijui ni ya KAG, kuna ingine hata sijui ni gani, na kuna ingine, yaani hapo imejaa makanisa, lakini ile mawe tulipigwa hapo inatuonyesha kwamba kuna kasoro hata kwa makanisa. Sasa mama mmoja akanipiga jiwe hapa na nikasikia uchungu. So kuna moja ya mwanahabari, a journalist moja ya one of the mwanahabari hapo akaniambia, upige mawe bwana, upige mawe, ampiga risasi huyu amekuumiza. Nikaona mama nipigaje risasi? Ile ni chombo dhaifu. Unajua hii mwanahabari anataka upige risasi ndio apate news ya kupeana. Nikavumilia, nikaenda nikaambia wakubwa nimeumia, hata nimepiga. Sijui hata kama niliambia mke wangu. Yaani niende kwa mke wangu niambie mama mwingine nimepigwa na mama mwingine. Lakini Mungu ni mzuri, Mungu ni mzuri. Kwa sababu kama sio Yesu, Reverend, ndio mama tunaweza kuweka ile kofi inaitwa kofi ya kimanyoka. Unajua ile kofi unawekwa hiyo wakati unasubaa inapinduliwa sahani pande hii unaweka. A family defines the church. Joshua said, I and my family will serve the Lord. Tunaona jamii ya mtu ambaye anaitwa Cornelius. In Acts chapter 10 verse 1 to 2. Cornelius, maandiko inasema, he feared God with his household. Walimcha Mungu pamoja na jamii yake. Nataka tuone wajibu wetu kama familia kwa kanisa. Number one is worshiping together. Kuabudu Mungu pamoja. Wewe mzazi uliye hapa, hakikisha siku za ibada watu wako wanakuja katika nyumba ya Mungu.
Mimi kama kuna kitu tunaweza kosana na familia yangu ni kusikia mtu ajeenda kanisani. Naenda kanisa, uwe umeokoka ama hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kazi ya pasta si ya kuokoa. Kazi yetu ni kuhubiri Injili. Na Biblia inasema faith comes by hearing and hearing the word of God. Hata ukiona mtoto ya pasta hajaokoka, usianze fitina, hata kijana ya pasta hajaokoka. Kijana yangu aliokoka, I think is it 4 years ago. Hata wakati wa ubatizo niliuliza mchungaji anayebatiza, huyu ameokoka ama unambatiza kwa sababu amequalify kwa catechism class? Na wapongeza wale huko katika darasa la katekisimu. Lakini waje nikwambie mpendwa, hata tukikuzika kwa maji, kama hujaokoka, you will go to the baptismal pool a dry sinner and come out a wet sinner. Baptism should be your funeral service. Ambia jirani yako, ubatizo inatakikana hiyo ibada ya mazishi. Mtu anazikwa akiwa hai ama akiwa amekufa? Yeah? Halo? Mtu anazikwa akiwa amekufa. So wakati Reverend tunapeleka watu kwa kuwabatiza, tayari hao watu wamekufa katika utu wa zamani. Tunazika ndio wafufuke katika Kristo Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. That is why we have the problem in the church. Mtu atasema kama mimi ambaye nilibatizwa by the late Reverend Joseph CTNA 1991, sema po ibatizo na Pastor Joseph. Wacha nikwambie, ni vizuri familia ije na iabudu Mungu pamoja. Na wakati familia inasikia neno, mimi kama mchungaji watoto wangu sijawalazimisha kuokoka. Siku moja katika kambi yetu ingine huko Nairobi, tulikaribisha askari wa jeshi, mhubiri wa jeshi. Yule askari wa jeshi akakuja, ni pandikizi la mtu. Imekuja kabisa mkono mkono hivi. Wale watu wanasema ni watu wa miraba minne. Longi ameweka hapa, iko karibu second floor hapa juu. Akahubiri. Baada ya mahubiri akasema kila mtu simama juu. Funga macho. Hapo akasema wewe kuja. Wewe kuja, funga macho. Sema maneno nyuma yangu. Wakati alikuja tena ibada kesha zetu, nikasikia washirika, ndio ule pastor anaogopa watu na lazima. Mungu amepatia mwanadamu kitu inaitwa the free will, kufanya uamuzi. The role of a family in the church is to worship God together. The early church waliabudu Mungu pamoja daily, weekly and continuously. Kama jamii muhusike katika kanisa, participate in the church programs, not spectators. Bwana Yesu asifiwe. Nisema tunajua hey, kanisa yetu ya Moi's Bridge. Hey, sijui unaona hiyo vitu. Unaona vile tuliweka sehemu nzuri, tuko na vyombo, tuko na kwaya. Ni kweli, lakini je, umehusika kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako sio mashabiki tu. Uwe mhusika. Na unajua something funny about mashabiki. Jana my team ilikuwa inacheza Chelsea na Arsenal. And I was celebrating wakati tulikuwa tumegonga watu 2-0. No. Nilikuwa naifuatilia kidogo kwa simu, mama anaona programu yake hapo. Maana wamama pia sijui kwa nini wapendi mpira sana. Penda tu programu zao hapo ambaye zinakuza roho zao na hisia zao. Habari zenu wamama wa Moi's Bridge. Siko ma program ile wamama wanapenda. Hapo ndio tunakosana na wamama wakati tuko na World Cup ama mechi. Mzee unataka kuona mpira, mama hapa na program ya hiyo ni siku nyingine.
So, husika kwa mambo ya Mungu. Because the church has a role, ministry to God, ministry to the world, and ministry to the people. Wajibu mwingine wa familia ni uinjilisti, evangelism. The great command in Matthew 28:19. Familia yafaa iwe inaleta watu kwa Yesu. Jirani yako, mfanyikazi wako, unawaleta kwa Yesu. Hata kama hujui kuhubiri, sio lazima uwe unajua ile masomo kina mchungaji Koko anasoma mambo ya hermeneutics, mambo ya homiletics na ile ingine. Ambia tu mtu Mungu anakupenda. Ama hata kama hauna mambo mengi, ambia kuja twende church yetu. Kanisa yetu ni mzuri. Pastor yetu ako na neno, ni mwalimu mzuri wa neno. Kuja utabarikiwa. Atasikia neno la Mungu na ikifika wakati wa Mungu ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Be an evangelist. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia hiyo. Huko kwetu sijui hapa Moi's Bridge. Watu siku hizi Reverend, unasikia kuna group inatembea, inafanya campaign usiku. Yaani watu majui hata kama mkiwashika usiku you arrest them and you uncuff them. Na unawastaki for being in an illegal assembly. Na una quote masheria ya kitabu ya polisi. Mbona mnafanya nini hapa? Najua sisi usiku kuna watu karibu group tatu, nne, wale wako kazi usiku. Number 2, mwizi. Number 4, askari. Number 3, askari. Na hii ingine number 4 ni mwizi. So inatakana ukikutwa usiku unaambiwa kati ya ule anafanya kazi usiku na askari na mwizi na upo, wewe uko katikati, uko kwa hivyo wewe ni nani? Praise the Lord. So the church must, the family yafaa ihusike kwa kuleta watu katika Kristo, bringing others and winning souls to Christ and bringing them to the church for discipleship. Matthew 5:16 inasema, na nuru yenu iangaze. Let your light shine. Iangaze huko kwako nyumbani, watu wakaone matendo yako, wamtukuze Mungu, waone wewe, waone Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, role of the family in the church is supporting God's work through giving. Kusimama